Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuja kuuliza, mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ambayo yanahusiana na muujiza au miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya miujiza mbalimbali ambayo aliifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa baadhi ya maswahaba, na tunaendelea vile vile kukumbushana baadhi ya miujiza mingine, ndugu zangu katika imani, ambayo ameifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika miujiza hiyo, ndugu zangu katika imani, kuna kisa ambacho ni mashuhur, kisa ambacho kinajulikana sana katika vitabu, kisa cha Ummi Ma'bad radhiallahu anha. Huyu mwanamke, ndugu zangu katika imani, anaitwa Ummi Ma'bad. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alivyotoka Makka kuelekea Madina, akiwa na pamoja na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu arda, baada ya vitimbi vilikuwa ni vingi, baadhi ya Waislamu wanaadhibiwa, wengine wanatoroka, wengine wakienda Habasha, wengine wakawa wanaenda Madina wanakimbia kwa siri. Almuhimu ni kwamba Waislamu walisumbuliwa, wakatikiswa na makafiri. Ndugu zangu katika imani, ikafikia sasa zama za kuhama, kufanya hijra kutoka katika mji wa Makka ambao kipindi hicho ilikuwa ni mji wa kikafiri, kuelekea katika mji wa Kiislamu ambao mji wa Madina ulikuwa Waislamu wameshaingia wengi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoka Makka anaelekea Madina akiwa pamoja na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wakafika katika eneo la Ummi Ma'bad radhiallahu anha, mwanamke. Kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu wanasikia njaa. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallama ana uwezo wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe chakula, amteremshie chakula kutoka mbinguni, na chakula kikaja. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama anafanya asbabe, sababu za kutafuta. Hii ni meseji kwa umati wake. Muislamu asikai tu regerege, hafanyi kazi, anasubiriwa awe anapewa kila siku, anapewa anapewa. Hapana, itafikia sasa yule anayekupa Ataingiliwa na kitu katika nafsi yake. Akikuona tu umekuja, anafunga mlango, anawaambia watu, yule akija mwambie sipo, au mwambie nimelala, naumwa. Kumbe imekuwa ni kero. Muislamu anatakiwa ufanye kazi, ujishughulishe. Ndio Waswahili wanasema mguu uliotoka umebarikiwa. Muislamu sio regerege kila siku kupewa tu, hali ya kuwa una nguvu. Ukiwa ni mgonjwa, ukiwa ni kilema, hauwezi ukafanya kazi yoyote, hapo sawa. Lakini nguvu unazo ndugu zangu katika imani, Muislamu hafai kufanya hivyo. Kwa hiyo Mtume s.a.w akafanya asbabu, akaenda mpaka kwa Ummi Maabade, akamkuta mwanamke yuko pale, akamuuliza mme wako yuko wapi? Akasema mme wangu ameenda kutafuta maji. Ndugu zangu katika imani, akauliza kama kuna chochote, maziwa nini? Akasema hatuna. Allahu akbar, hatuna chochote. Kuangalia pembeni hivi akamwona kuna mbuzi. Mbuzi wengine walikuwa wameenda kuchungwa kule. Sasa kuna kambuzi ambako alikuwa ni hazila, yani ni mbuzi ambaye amekonda, ndugu zangu katika imani, tena amefungwa kamba pale, ndio yupo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa ule mbuzi, mbuzi ambaye amekonda, ni mdhaifu, tena hana maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya, ndugu zangu katika imani, akafika akamwambia Ummi Maabade amletee chombo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kile chombo akakiweka chini pale, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika zile dhara, akashika zile chuchu zile za ule mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivi maziwa yanatoka. Allahu akbar. Angalia muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila akifanya hivi maziwa yanatoka, maziwa yanatoka, mpaka kile chombo kikajaa maziwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa, na Abubakari akanywa, na maziwa mengine akawaachia wenye mbuzi. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abubakari Siddiq radhiallahu anhu wakaondoka. Walipoondoka, Abu Maabade mume wake sasa anarudi, anakuta kuna maziwa pale. Anauliza, nani, mbona maziwa yapo hapa, yametoka wapi? Anasema hapa amepita mtu mmoja yuko na mwenzake, lakini uso wao ni mzuri. Akaenda kwenye ule mbuzi ule, alafu akamkamua hivi, maziwa yakatoka, wakanywa, alafu mengine ndio yamebaki. Sasa mme wake alikuwa ameshasikia habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka, akasema huyu ndio yule mtume huyu. Ikabidi amtafute Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akamuona, wakatoa shahada. Ndugu zao katika imani, kwa sababu gani? Kwa sababu ya muujiza ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliufanya katika nyumba yao, muujiza ya mbuzi. Isitoshe, angalia katika muujiza aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akilelewa na Halimatu Saadia radhiyallahu anha, namna gani ilivyokuwa, ndugu zangu katika imani. Ukiangalia ule mkasa mzima, kisa kizima, mpaka Halimatu Saadia radhiyallahu anha amchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam aende naye, ni kwamba ni miujiza mitupu. Wanasema ya kwamba watu wa sira, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa, ilikuwa kawaida Waarabu hawanyonyeshi watoto zao. Wanakuja watu wanachukua wale watoto, wanaenda wanawanyonyesha vijijini, alafu wakishakuwa, alafu ndio wanawarejesha kwa watu wao, wanawalipa chochote. Katika ule msafara, Halimatu Saadia radhiallahu anha anasema ya kwamba tukaenda pamoja na wenzetu. Kwanza mimi ule mnyama ambao nilikuwa ninapanda alikuwa ni mdhaifu, nguvu zake ni ndogo, wenzangu wananiacha. Mpaka tukafika katika mji wa Maka, tukasambaana, wenzangu wakaenda katika majumba, kila mmoja akapata mtoto isipokuwa mimi tu.
Nikapelekwa sehemu fulani, ndio katika nyumba aliyozaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nikamuona ule mtoto, ni mtoto wenyewe ni yatima, baba hana, baba akisha kufa amebaki mama tu, na mama wenyewe hana pesa za kunilipa, ni mafakiri. Nikaacha siku nikaacha. Sasa nikazunguka, Halima anaelezea, nikazunguka, hakuna hata mmoja ambaye amenipa mtoto wake, watu wote wameshapata. Basi Halima anasema kurudi bila mtoto nikaona ikabidi nikarudi hivyo hivyo katika ile nyumba, nikamchukua ile mtoto, yani ndio mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipomchukua basi akaenda naye. Sasa miujiza inaanza kutokea wakati Halima Saadia anamchukua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya kwamba ule mnyama ambaye nilikuwa ninapanda ule, kwanza alikuwa ni mdhaifu, baada ya kumbeba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ule mnyama akawa ni ana nguvu, mnyama amechangamka. Halima Saadia radhiallahu anha anasema ya kwamba mnyama wangu akawa anakimbia mpaka wale wenzangu nikawa ninawapita, wanasema ya Halima, ewe Halima Saadia, mnyama wako alikuwa hana nguvu. Anawapita tu kwa muujiza wa kumbeba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, istoshi muujiza haukuishia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika katika diaru Saadia, katika yale maeneo sasa ya kabila la Saadi wanakaa. Katika ile kabila Halima Saadia alikuwa iko na watoto wengine wadogo wadogo, na walikuwa wako na mifugo, mbuzi, kondoo. Unajua watoto wa vijijini, ni mtoto mdogo lakini anakuwa anafanya kazi kubwa kubwa. Mtoto wa kijijini, mtoto mdogo wa kike, unajua anajua kuosha vyombo. Mtoto wa kijijini wa kike anajua kupika, anajua kusonga ugali. Unakuta mtoto mdogo anasonga bonge la ugali, lakini watoto wa mjini kazi yao ni kula tu. Ukiwaambia aoshe chungu cha ugali hawezi. Kusonga ugali ndio simwambii hawezi. Nitakiwa wazazi mwe mnawafundisha mabinti zenu kuwa wanapika. Ndugu zangu katika imani. Basi Halima Saadia akaishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaenda na ule mtoto wa Halima wanaenda kuchunga. Sasa kipindi hicho wanyama wa majirani wakienda kuchungwa wanarudi hali ya kuwa hawakushiba. Lakini wale wanyama wa Halima Saadia ambao walichungwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule mtoto wa Halima, wakirudi jioni wanarudi hali ya kuwa wameshiba. Angalia huu muujiza mwingine ndugu zangu katika imani. Mpaka majirani wakuwa wanamuuliza Halima, Halima, hivi wewe hawa wanyama wako huwa wanaenda kuwachungia wapi? Labda huko kuna majani. Wanasema hapana, ni kawaida tu. Kumbe ni alamati hizi za miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hali ikaendelea hivyo ndugu zangu katika imani, mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anachunga wale wanyama. Alikuwa na mtoto wa Halima Saadia. Yule mtoto akaona watu wawili wanamfuata Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mmoja yuko juu anamuuliza huyu wa chini, ndio huyu? Yule wa juu anasema yeye ndio huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamlaza, wakampasua. Yule mtoto mdogo anaona hiyo hali, ikabidi akimbie kwa mama yake. Alipokimbia akasema, ya umma, mama, Mtume Muhammad anauawa, Muhammad anamuua. Kumbe ni malaika wamekuja kumfanyia operation haswa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kumtoa nyongo. Ndugu zangu katika imani, angali mdogo. Baada ya operation linaletwa, Allahu akbar, Anatolewa ghilli, chuki, husda, roho mbaya, kinatolewa. Kitu cheusi kinaoshwa na maji ya Zamzam nini safi, alafu kinarejeshwa, halafu inafungwa. Halimatu Saadi baada ya kupata habari anatetemeka, mtoto wa watu watakufa. Kurudi hivi anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hali yake sio nzuri. Yani mtu akimwangalia anajua kuna kitu fulani kilikuwa kinafanyika hapa, lakini kuangalia hivi haoni kitu, operation haionekani kabisa. Allahu akbar. Hii ndugu zangu katika imani ni kwamba miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wanyama wale wa Halimatu Saadia ilikuwa ni mkubwa sana, na kuthibitisha ya kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na wanyama ni muujiza uliotokea wakati Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda yupo katika mji wa Maka anachunga wanyama wa mtu. Allahu akbar. Angalia ndugu zangu katika imani, baadhi ya maswahaba kabla hawajaslim walikuwa wanajishughulisha ndugu zangu katika imani, wanafanya kazi, wanapata chochote. Allahu akbar. Mwangalie Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, ameshakuwa ni kiongozi, yeye ni amir al-mu'minin, ni kiongozi wa Islamu. Allahu akbar. Lakini siku moja anaiambia nafsi, mwanamke mmoja anafika, bibi kizee ameshakuwa mtu mzima, anamuona Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amekuwa ni amir al-mu'minin, ni kiongozi wa Islamu. Yule mama kizee, bibi kizee anamwangalia Omar, anamwambia Omar, unakumbuka ulipokuwa mdogo ulikuwa unafanya kazi kwa mzee fulani, anakulipa, malipo yako yalikuwa ni tende. La ilaha illa Allah, tende ndiyo mshahara ndugu zako katika imani, kutokana na maisha kuwa magumu. Lakini baadaye, baada ya shida, baada ya dhiki ni faraja. Lakini wanadamu wengine wanataka utajiri wa haraka haraka. Yaani analala maskini, anataka amke tajiri. Ndio watu, mtu hajali ni njia gani atapatia pesa. Kuua yuko tayari, kudhulumu yuko tayari, kwenda kufanya biashara ya unga yuko tayari, ili mradi akusanye mabilioni na mabilioni ya pesa kwa muda mfupi. Hapana ndugu yangu Muislamu, utakusanya mabilioni na mwisho wako utakuwa ni mbaya. Utakufa, hayo mabilioni watabaki wanatumia watu wengine. Halafu wewe uko kaburini utapambana na askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Umar ibn al-Khattab anafanya kazi. Istoshi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kabla ya kupewa utume katika mji wa Maka, ye mwenyewe anasema ya kwamba kuntu ar'a al-ghanam, nilikuwa ninachunga mimi mbuzi. Kwa sababu gani? Ala qarariti, nilikuwa ninachunga mbuzi kwa sababu ya mshahara mdogo tu watu wa Maka. Allahu akbar. Anajishughulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kukaakaa tu ndugu zangu katika imani, kama wanavyofanya baadhi ya vijana. Unakuta kijana kabisa ana nguvu, lakini kazi yake ni kuombaomba tu. Hapana, usijidhalilishi. Sio kwamba tu unaudhalilisha Uislamu, hapana. Uislamu haudhalilishwi, wewe mwenyewe ndio unajidhalilisha ndugu zangu katika imani. Uislamu uko pale pale. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu ni mmoja miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya kazi ndugu zao katika imani za kuchunga mbuzi. Bas wakati anachunga mbuzi, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatokea katika mlima wa Hira, akapita akamuona kijana alikuwa anachunga mbuzi. Baada ya kumuona ikabidi amuulize, wakasalimiana pale, vipi hali yako, salama nini? Akamwambia, manake wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa anajaribu baadhi ya watu kwamba naomba mbuzi mmoja. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu akasema mbuzi sio wa kwangu.
Mbuzi si wa kwangu, mimi ni mfanyakazi tu. Mtume s.a.w akamcharua kidogo, akamwambia wewe nipe mmoja alafu tumchinje tumle. Ukiulizwa na bosi wako utamwambia kwamba mbwa mwitu alikuja akamla. Allahu akbar. Angalia majibu ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Akasema ya kwamba ikiwa nitamwambia hivyo bosi wangu, lakini Mungu ananiona. La ilaha illa Allah. Angalia haya maneno ndugu zangu katika imani, maneno mazito, na ndiyo maneno ambayo ni kama yale yaliyotokea katika zama za ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Ndugu zangu katika imani, Umar ndio kiongozi wa Islam, anapita katika mji wa Madina, anaangalia wenye matatizo ndugu zangu katika imani, mpaka anafika katika nyumba moja, anasikia sauti ya mama yuko na watoto zake wanapiga kelele kwa ajili ya njaa. Mama anawaambia watoto ya kwamba msilali, chakula kipo jikoni. Kumbe yule mama ameweka maji tu, ndugu zangu katika imani, kaweka maji ili mradi watoto walale, hamna chakula. Omar anapita, anasikia watoto wanaendelea tu, wanalia tu, mpaka kabisha hodi. Kuingia hivi anauliza mama, vipi? Anasema kwa kweli hatuna chochote. Kile chungu mna nini? Mna maji tu. Allahu akbar. Omar anakimbia mpaka katika Baitul Mali, anachukua chakula, analeta faa pale. Hakumwachia yule mama. Omar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaingia jikoni, anaanza kupika. Omar alikuwa na mtu mwingine, Abdurrahmani, anasema ya kwamba naona mioshi inapita katika ndevu za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ni khalifa, anapuliza kuni mpaka moto unawaka, mpaka chakula kinaiva. Kutoka katika Baitul Mali mpaka kwa yule mama, Umar anabeba mfuko wa chakula begani peke yake. Kiongozi ndio rais, ndio mfalme. Yule mwingine anamwambia leta mimi ni bebe, anasema hapana, siku ya kiyama utabeba madhambi yangu wewe. La ilaha illa Allah. Angalia viongozi waadilifu ndugu zangu katika imani. Wako wapi wenye sifa kama hizi ndugu zangu katika imani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaendelea, anafanya doria, anaangalia labda katika huu usiku kuna baadhi ya Waislamu watakuwa na matatizo. Anasikia sauti ya mama mmoja anamwambia mtoto wake kwamba yale maziwa ayaongeze maji ili yawe mengi, wapate faida nyingi wakiuza. Allahu akbar. Yule binti anamwambia mama, unasemaje mama? Nimekwambia hivi, yale maziwa uongeze maji. Omari hayupo hivi hatuoni. Maana Omari alikatazwa maziwa kuchanganywa na maji. Ukikamua maziwa ya ngamia yanauzwa hivyo hivyo, maziwa ya mbuzi ni hivyo hivyo, amna ya ng'ombe ni hivyo hivyo, amna kuweka maji. Kwa hiyo mama anamwambia mtoto wake, weka maji, Omari hayupo. Omar yuko nje anasikia haya maneno. Mtoto anasema ikiwa Omari hayupo na wala hatuoni, lakini Mungu wa Omari anatuona. La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Wako wapi mabinti? Wako wapi watoto ambao wana imani kama hii ndugu zangu katika imani? Angalie mapenzi ya kufanya murakaba. Mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mungu wa Omari ikiwa Omari hatuoni, basi Mungu wa Omari anatuona. Allahu akbar. Haya maneno yakamwingia Umar ibn al-Khattab, akaenda kwa mtoto wake akamwambia, mtoto wake akamuoa yule binti, wakazaa. Baada ya kuzaa akapatikana Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu wa arda. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, ukweli. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ikiwa Nitamwambia bosi kwamba mbwa mwitu amekula mbuzi, lakini Mungu ananiona. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo katika zile mbuzi palikuwa mbuzi ambayo yani ni kambuzi kakike tumaziwa tudogo. Mtume s.a.w akaenda kwenye kale kambuzi akakamua, maziwa yakatoka. Mtume s.a.w akanywa na akanywa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Angalia muujiza wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, miujiza ya manabii ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kweli ni mingi sana ndugu zangu katika imani. Tukianza kueleza mmoja mmoja hatuwezi tukaimaliza kwa sababu ni mingi mno ndugu zangu katika imani, hatuwezi tukaimaliza kabisa ndugu zangu katika imani. Abdullah ibn Mas'ud baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya dawa, ujumbe umeshamteremkia Maka, ameshakuwa ni mtume Mwenyezi Mungu, akaslimu Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu arda, akawa anafanya muswahaba, mulazama, akawa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaijua Qur'ani vizuri mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba yoyote ambaye anayetaka kusoma Qur'ani kama ilivyoteremka mbichi asome katika kisomo cha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda. Na huyu ndio sahaba ambaye aliambiwa na Mtume ya kwamba Abdullah, hebu nisomee Qur'ani. Mtume anaambiwa, Mtume nikusomee Qur'ani na Qur'ani imeshuka kwako. Abdullah anasema naam, nisomee Qur'ani. Qur'ani imeshuka kwa, hata kama imeshuka kwangu lakini nisomee hiyo Qur'ani. Akamsomea Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam analia, machozi yanateremka. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufuate mwenendo wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tumfuate Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufuate sheria zake na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu pamoja na wazazi wetu na wake zetu na mashehe zetu. Mwenyezi Mungu akipenda tukutana tena ndugu zangu katika imani katika kipindi kingine cha kuzungumzia miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.